Tuna teknolojia, kwa hiyo teknolojia lazima zitumike kufanya mageuzi katika sekta yetu ya maji na kuondoa malalamiko ambayo hayana ulazima. Leo tunaona teknolojia zilizopo na tumeanzisha katika wizara Unified Billing System. Kwa maana gani? Msoma mita anapokwenda kusoma mita ya mteja moja, lazima amshirikishe mteja. Anaposoma ile mita, maana yake wakati anaandaa zile bili, kabla hajaanza kulipa yule mteja, message inamfikia, Bwana Juma Hamidu Aweso, ambapo umetumia ankara hii ya maji na sasa hivi hii hakiki. Hivi mteja kama ana uwezo wa kusoma saa yake, anashindwaje kusoma mita yake? Lakini lazima tukubaliane mabadiliko ya dunia ya sasa. Teknolojia tumeitumiaje? Tunasema msoma mita akasome mita. Je, amefika katika eneo husika? Anaweza tu akaamua ametoka na pikipiki yake akaenda kucheza draft tu. Akaamua mteja fulani yule, yani kwa mwezi piga huwa pale atakuwa anatumia shilingi 50,000. Mifumo ipoje ya kumtrack huyu msoma mita? Kwamba je, amefika katika eneo X na amefanya hii kazi iliyokusudiwa? Lakini lazima tukubali na sisi kujifunza maeneo ambayo wenzetu wanapofanya vizuri. Leo tuna maeneo wenzetu wana mita za luku kwenye eneo la umeme, maji vipi? Na kama tunaenda huko changamoto zipoje? Wadau tumewashirikishaje ili tuweze kupata hizi mita kwa unafuu, kwa gharama nafuu na upatikanaji wake uwe wa haraka, ili kuondokana na malalamiko ambayo yamekuwa ya muda mrefu sana. Kwa Katibu Mkuu, haya ni mambo ambayo lazima tuyafanyie kazi. Swala la non-revenue water, upotevu wa maji. Hatuwezi kukubali kwamba wimbo wa taifa katika wizara yetu ya maji kwamba upotevu wa maji likaonekana ni jambo la kawaida tu, haiwezekani. Leo mwananchi wa kawaida hana maji, lakini anashuhudia kwamba maji ambayo yametubiwa kwa gharama nyingi yanamwagika tu barabarani. Mwananchi anatoa taarifa kwenye magrupu ambayo mmeunda wenyewe kwamba huku maji yanavuja, hakuna response. Lakini mwananchi huyo huyo akituma message kwa waziri ama naibu waziri, katibu mkuu au naibu katibu mkuu, akiforward, hata kama ilikuwa saa 8 usiku atakwenda usiku huo huo akarekebisha. Niwaombe na niwasihi sana watendaji wetu, response ambayo mnaoifanya kwa sisi viongozi, twendeni tukaifanye kwa wale wananchi ambao ndio mabosi wetu. Lakini eneo hili ambalo tunasema la upotevu wa maji lazima tulitafutie mwarobaini wake. Chuo cha maji kimeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuzalisha wataalamu ambao watasaidia sekta ya maji. Chuo cha maji kimeanzishwa kwa ajili ya kufanya tafiti ambazo zinazohusiana na changamoto inayoikumba wizara yetu ya maji. Chuo cha maji lazima mkubali kupokea hizi changamoto na mje na majawabu, sio majibu, majawabu ambayo itaweza kutatua hizi changamoto. Wakati mwingine tunasema maji yamepotea kwa non revenue tunayatema, lakini ukweli baadhi ya maji mengine yanaibiwa. Leo unakuta baadhi ya viwanda, mahoteli makubwa yameunganishiwa na watumishi wetu wenyewe ambao si waaminifu. Wewe mkurugenzi utaitemu kama maji yamepotea, lakini ukweli upo hivyo? Na kama wewe mkurugenzi unasema ama bodi yako inapoteza maji asilimia 40, ndugu zangu, maji asilimia 40, tuseme kama unazalisha 90, asilimia 40 yanapotea, hapo kuna shughuli tena? Na Na 40% ya maji tuseme yanapotea mtaani, tuwe wa kweli. Hivi si kungekuwa na mafuriko? Manake tupite sasa mtaani tuone hiyo 40% inayopotea. Manake Wizara ya Uvuvi na Mifugo isingekuwa na sumbufu wa kutafuta ujenzi tena wa mabwawa. Wangekuwa wanatia tu wale samaki wakaendelea kufugwa. Kuna eneo nadhani tuna changamoto nalo. Niwaombe sana viongozi wangu, wenye viti wa bodi. Tunapoambiwa 40% ya upotevu wa maji, tuingie ndani, kuna nini? Mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi, nyie ndio wenye mamlaka. Hakuna mipaka ya taarifa kwamba hii unatakiwa ujue, hii hutakiwi kujua. Hapana. Utasimamiaje? Tuna wakurugenzi wazuri wanafanya kazi nzuri, lakini wengine watundu. Lazima mzisimamie mamlaka zetu na lazima tuwe na mawasiliano ya karibu. Wakati mwingine tunashuhudia leo bodi imeteuliwa, tunakuja kuonana tu wakati siku tu ya kuzindua tena mara nyingine. Lazima tuwe tunapashana taarifa, ndugu zangu. Mheshimiwa Waziri, pamoja na hili lakini kuna eneo 1, 2, 3, tunaomba tusaidiane. Huo ndio uwajibikaji wa pamoja. Kuna 1, 2, 3, tukilifanya hivi tutafanya hivi, peke yangu sitoweza. Ni waombe wakurugenzi pamoja ni makatibu kwenye mabodi, lakini lazima muwape nafasi viongozi kushauri. Yaani wakati mwingine unaweza ukampata mkurugenzi anaongea kama shiriku mwanzo wa kikao mpaka mwisho wa kikao, yeye tu. Haiwezekani. Wenye viti wa bodi, wajumbe wa bodi, lazima mtoe mawazo na maoni ya kusaidia mamlaka zetu. Lazima tuliangalie eneo la madeni. Je, tunadaiwa kiasi gani? Je, tunadai nini? Utakuja kuokuta umekabidhiwa mamlaka muflis, watumishi wanashindwa kulipwa mishahara yao. Haiwezekani. Mapato, tunapata nini? Wateja wetu wangapi? Makusanyo yao yapoje? Je, 30% inarudi kwenye investment ya miradi? Inakuwaje mamlaka ya maji ambayo imejengewa mradi wa bilioni 40, bilioni 50 inaomba wizara ilipiwe umeme wao? Haiwezekani. Kama taasisi ambayo ilikuwa inalalamika kwamba haina mradi wa maji na tumejenga mradi wa maji zaidi ya bilioni 60, bilioni 70, alafu tena mkurugenzi anaomba anasema tumsaidie kulipa umeme wa maji. Haiwezekani. Wanasema ukibebwa shikamana. Niwaombe sana wenye viti, niwaombe sana wajumbe wetu, twendeni tukazisaidie mamlaka zetu za maji, twendeni tukamsaidie rais wetu kuhakikisha kwamba swala la kumtoa mama ndoo kichwani, na inawezekana tatizo la maji ambalo lilikuwa sugu miaka ya nyuma tukaweza kulitatua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo maeneo ambayo nazungumza ni eneo la service na delivery, utoaji wa huduma, upashanaji wa taarifa. Mwananchi anafika pale kwenye taasisi anaulizwa unataka nini? Hapana, yule ni bosi wetu sisi. Niliwahi kuambia wakurugenzi na nimewaambia watumishi, mimi niliwahi kupata mtihani, mzazi wangu akaniambia nende nikamnunulie nyama tamu kuliko zote buchani. Nikamletea maini, akanasema hapana. Akanasema nyama tamu kuliko zote ni ulimi, kauli njema. Tukasimamie, lazima tuwe na ile wateja satisfactory, huduma tunaotoa.
Lazima watu wafurahie huduma ambayo tunaitoa sisi wizara yetu ya maji. Na kwa lugha nyepesi ambayo nayotaka kuizungumza, tusizoee shida za wananchi. Yaani mwananchi akisema hana maji, unaona kawaida tu, si hana maji. Lazima tustuke. Lazima kuwepo na task force katika kila mamlaka kwa ajili ya mivujo, kwa ajili ya jambo limetokea dharura ya kwenda kuyatatua, ili tuweze kuhakikisha kwamba huduma ambayo inayotolewa iweze kufanyika vizuri sana. Wizara ya Maji, mamlaka zetu za maji lazima zikubali kushirikiana na wadau wengine. So kila kitu tutakifahamu, dunia imebadilika sana. Leo tunang'ang'ania ujenzi wa matenki miezi 6, miezi 7, mwaka mmoja. Leo umepita humo kwenye mabanda baadhi ya viwanda, yaani wanatengeneza tenki ambao unaweza ukalifanya tu kwa mwezi mmoja, shughuli imeisha, watu wanapata huduma. Kwa nini tusiende huko? Lazima tukubali kushare mawazo na wenzetu, wadau mbalimbali ambao tunaofanya nao kazi. Kila kukicha dunia inabadilika. Lazima tukubali kujenga mahusiano mazuri na wadau mbalimbali, tutaweza kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta yetu ya maji. Mbili, kuhakikisha mamlaka zinakuwa na mipango ya kupanua utoaji wa huduma katika maeneo ya huduma. Eneo la tatu, kutoa mwongozo kwa management juu ya uboreshaji wa huduma na mapato ili mamlaka ziweze kujitegemea. Nne, bodi kuajiri watumishi wenye sifa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ili kuhakikisha taasisi zinakuwa na watumishi wenye sifa na weledi ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa ufanisi na utendaji wenye tija. Kuhakikisha michango ya watumishi inayopaswa kukatwa kisheria inafanyika kikamilifu na kuwasilishwa kwenye mamlaka husika kwa wakati. Mamlaka hizo ni pamoja na hizi zifuatazo: NSSF, PSSSF, WSF, NHIF na TRA. Tunashuhudia mtumishi ambaye ameitumikia miaka yake yote mamlaka ya maji, siku ambayo anastaafu anataka kuondoka, anahaha, haiwezekani. Taratibu zipo wazi na zimewekwa, tuzifate ndugu zangu, ili mtumishi huyu ambaye ametumia maisha yake, elimu yake na taaluma ambayo alikuwa nayo kuisaidia mamlaka, lazima tumtengenezee mazingira rafiki, siku anapotoka aendelee kufurahia utendaji wake kwa kipindi chote ambacho amefanya katika mamlaka zetu. Kutenga bajeti kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kujenga uwezo kwa watumishi ili kuongeza ujuzi na ufanisi katika utendaji wa kazi. Kuweka mikakati madhubuti ya kupunguza upotevu wa maji na kuitekeleza. Kushirikiana na sekta mbalimbali zikiwemo sekta za elimu, afya, barabara pamoja na sekta za uzalishaji wa kilimo ili kuwa na uelewa wa pamoja katika masuala ya utoaji wa huduma kwa wananchi. Ndugu zangu, hapa nitatoa mfano mdogo. Wakati mwingine tunafanya kazi sisi kama mamlaka ama taasisi yetu, tunafanya kazi na wadau wengine, lazima tukubali kushirikiana nao. Leo unakuta sisi tumepitisha bomba la maji, barabara inakuja, ujenzi wa barabara wanakata mabomba, lakini unakuta kukuwa na mawasiliano. Mkurugenzi wa mamlaka ya maji hana mawasiliano na mtu wa TARURA, hana mawasiliano na mtu wa TANROADS. Au unakuta shughuli wakati mwingine umeme kwenye taasisi inakatwa, maji watu hawapati, wakati kumbe mngekuwa tu na mawasiliano tu pale, bwana, na makusanyo haya naomba nivumilie kidogo, nitalipa, huku watu waendelee kupata huduma. Changamoto ambayo ninoiona, maji ndugu zangu hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali, lakini mtu ambaye anaokosa maji madhira yake ni makubwa sana. Kwa hiyo lazima tukubali kuhakikisha swala la maji upatikanaji wake unakuwa ni wa uhakika. Kuhakikisha huduma ya maji na usafi wa mazingira inapatikana katika taasisi nyeti kama vile vituo vya afya, vyuo, magereza pamoja na shule za msingi na sekondari zisizo na huduma hizo, pamoja na kuhakikisha nafasi zote za uongozi kama zilizoidhinishwa katika miundombinu ya taasisi zetu zinatajwa kamilifu kwa kuzingatia miundo ya utumishi, sheria, kanuni na taratibu kwa watumishi wetu wa umma. Ndugu zangu, haya nilikuwa naeleza hususan kwa wenzetu wa bodi, na imani kwa haya ambayo tumeeleza, jukumu letu ni kwenda kuyasimamia na kuhakikisha kwamba tunakuwa na matokeo chanya kabisa. Lakini mwisho wa siku, sekta yetu inahitaji ushirikiano. Sekta yetu inahitaji mawasiliano. Sekta yetu inahitaji jitihada kubwa ambazo zinahitajika kufanya kwa pamoja. Lazima kila mmoja kwa nafasi yake atimize wajibu wake. Nitafurahi kuona wakati mwingine bodi inakwenda inakagua miradi na kutoa maelekezo. Si waziri tu ama naibu tafanya kazi ngapi? Niwaombe sana wenye viti, mjiamini na mwende kuhakikisha kwamba mnasimama mstari wa mbele kuzisimamia mamlaka zetu na kuhakikisha kwamba zinakuwa na matokeo chanya. Tumeshuhudia baadhi ya taasisi leo kumekuwa na upotevu wa fedha nyingi sana. Niwaombe sana ndugu zangu, swala la uadilifu na uaminifu kwa watendaji wetu. Kusimamia fedha na kuhakikisha kwamba inaleta matokeo. Ni aibu wakati mwingine taasisi yako unakuja kuambiwa kwamba mamilioni ya fedha yamepotea na wewe ile hali upo pale. Niwaombe sana viongozi wangu, hili ni jukumu letu sote la kusimamia fedha za mvuja jasho ambazo zinazokusanywa kuhakikisha kwamba zinaleta matokeo chanya ya kuhakikisha huduma inapatikana. Tunaona Mheshimiwa Rais wetu halali anapigana usiku na mchana. Sisi wizara yetu ya maji imekuwa wanufaika. Tumenunuliwa mitambo nchi nzima, kila mkoa una mtambo wake wa uchimba kisima. Tumenunuliwa magari kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Tumenunuliwa magari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna hivi vifaa vya utafiti maji chini ya ardhi watu wanufaike. Hatuna kisingizio. Tuna miradi mikubwa, tuna miradi ya kimkakati. Mwisho lazima tukubali tuuze kazi zetu. Wizara ya Maji imefanya kazi kubwa. Ukenda Tanga, miradi ipo mikubwa. Ukenda Arusha tuna miradi mikubwa. Ukenda Mwanza tuna mradi mkubwa. Tuuze kazi zetu. Usipouza kazi zako watu watasema mabaya yako. Leo kuna tatizo gani nikamuona Mzee Gachuma pale umeutembelea mradi mradi wa Butimba na ukasema maneno na ukatoa maelekezo, watu watakusikia. Watu wanapata matumaini kwamba na sisi tutafikiwa. Kuna tatizo gani kumuona mwenyekiti wa Musoma, mwenyekiti wa Morogoro akaenda kwenye mradi wa Mguru wa Ndege, anataka kuhakikishia wananchi mradi huu ndani ya mwezi fulani utakwisha na watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo wana Kihonda, mkae kwa kutulia. Kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani mwenyekiti wa bodi wa DUWASA akenda akautembelea mradi na bodi yake pale Nzuguni? Jamani, pamoja na miradi mikubwa, mradi wa Farkwa, mradi wa kuyatoa maji ya ziwa Victoria, lakini ukikosa ziwa la mama la ng'ombe unanyonya. Tumeanza mradi huu wa Nzuguni, mnakwenda kupata huduma ya maji safi na salama. Niwaombe sana wakurugenzi, mwasupport, mwafacilitate bodi zetu kuhakikisha kwamba zinasemea mafanikio yetu. Na kwa kweli ambacho ninachotaka kuambia wazee wangu, kwa maana wenyeviti wetu wa bodi, tuna wakurugenzi wazuri wanatosha mpaka change inabaki. Tuwapigie makofi mengi sana. Wanajituma mno, tuwape nafasi wafanye kazi, lakini lingine na nyinyi muwe tayari sasa kutoa ushirikiano mkubwa kwa viongozi wetu kuhakikisha mambo yanaweza kwenda. Wale wapo kwa ajili ya kusimamia mamlaka iweze kwenda vizuri. Leo tumeshuhudia baadhi ya miradi ilitakiwa ijengwe kwa gharama kubwa sana. Kwa mfano, upo mradi kule wa Kiaka Bunazi ulitakiwa ujengwe zaidi ya bilioni 25 na tumejenga kwa bilioni 15 kupitia wataalamu wetu wa ndani. Yapo matenki ya maji ambayo yalitakiwa yajengwe kwa gharama, ukienda pale tenki la Mguru wa Ndege zimejengwa kwa wataalamu wetu wa ndani.
Kwa hiyo wataalamu wetu watumike kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya mageuzi makubwa kwenye sekta yetu ya maji. Lakini kubwa nisisitize, twendeni tukashughulikie kero za wananchi wetu. Inakuwaje meseji imfikie rais kwamba mtu eti hana maji tangu asubuhi wakati sisi tupo? Niwaombe sana Katibu Mkuu, ikipendeza tuwe na mifumo. Lazima iwepo mfumo. Mkurugenzi, umetumiwa message, unatakiwa uwe na muda wa kushughulikia. Imekaa masaa mawili hujaishi, inaruka tu inaenda eneo lingine, mpaka itamfikia mkurugenzi wa WSS, mwisho itamfikia katibu mkuu, naibu waziri, mwisho itanifikia mimi. Tutakuuliza mpaka message imefika katika upande wetu. Tutengeneze huu mfumo kuongeza uwajibikaji.